Karibu katika chaneli yetu ya YTB. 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 Karibu sana ndugu mtazamaji wa YTB Channel. Ni mzungumzaji wako Charles JR Charles. Niko mbele yako leo na kuletea makala hii hapa inayosema ni wakati gani au ni sifa zipi utakapozisikia utatambua ya kwamba wewe unampenda Mungu kama kijana. Sasa makala yangu ianzie na kuelezea kijana ni nani. Nadhani bila kupoteza wakati, kijana ni binadamu yeyote, awe wa jinsia ya kike au ya kiume, ambaye ana umri angalau wa kuanzia miaka 18 mpaka miaka 35. Hawa ndio kundi la vijana, japokuwa tunaweza tukawaingiza na wale wa miaka kuanzia 15 mpaka 18, lakini hawa wanakuwa ni vijana ambao si komavu, lakini wanaweza kaingia kwenye kundi hili. Lakini twende moja kwa moja kwenye mada yetu au kwenye makala yetu ambayo inasema ni ishara zipi au ni wakati gani unaweza kutambua kwamba wewe unampenda Mungu. Naam. Jambo la kwanza, ishara, naomba nihitaji kwanza ishara zenyewe ni zipi. La kwanza kabisa ni mapendo au upendo. Mapendo au upendo nitakuja kulizungumzia baadaye. Lakini jambo la pili ni kitu kinaitwa uchaji. Uchaji kwa maana ya kuwa na hofu ya Mungu. Wengi wana define au wanaelezea kama kuwa na hofu ya Mungu. Hii inaitwa uchaji. Lakini jambo la tatu ni kujali. Kujali au kuheshimu. Hili ni jambo la tatu, kujali au kuheshimu. Lakini jambo la nne na la msingi sana ni uwajibikaji. Uwajibikaji. Unaona? Au tunaweza tukasema kujitoa. Uwajibikaji unaendeana sana na kujitoa. Uwajibikaji au kujitoa. Lakini jambo la tano, jambo la mwisho ni utii au heshima. Niseme utii na heshima. Utii na heshima. Haya ni mambo ya msingi na ni mambo ya muhimu ambayo yanaweza kumdefine au kumuelezea kijana ambaye anampenda Mungu. Na ikumbuke kwamba tumeona jambo la kwanza ambalo linaweza kukuashiria au ishara namba moja ya wewe kijana kujitambua, kujua kama unampenda Mungu au humpendi ni mapendo au upendo. Sasa upendo ni kitu gani? Upendo ni kitu gani? Hebu twende tukasome Yohana wa kwanza sura ya 4 aya 8. Kwanza tuanzie sura ya 7, inatuambia wapenzi na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Yeye, aya ya 8 inakwambia yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni pendo. Unaona? Mungu ni pendo au Mungu ni upendo. Ina maana upendo ni Mungu na Mungu ni upendo. Kwa hiyo hii ndiyo maana halisi ya upendo. Maana halisi ya upendo ni Mungu mwenyewe, ndiyo maana halisi ya upendo. Tutazunguka kwamba upendo ni kujali, kuheshimu, kuona wenzetu labda wanaoteseka, yaani kuvaa viatu vya wenzetu na kuweza kuvishughulikia kama ni vya kwetu, au kuvaa matatizo ya wenzetu na kuweza kuyashughulikia kama ni ya kwetu. Lakini kama jambo lenyewe ndo hili, ina maana kwamba inatakiwa kama tunaweza kuvaa viatu vya wengine, si ndio? Tunaweza kuvaa viatu vya wengine na kuvishughulikia kama ni vya kwetu, kama vile Mungu ambavyo ameweza kushughulikia matatizo yetu akayabeba. Vivyo hivyo nasi tunapokuwa tunashughulikia matatizo ya wengine, basi tunaonyesha upendo kama vile Mungu alivyotupenda. Hivi ndivyo maana ya kwamba Mungu ni upendo. Lakini pia tunaweza tukaangalia kutoka katika kitabu chetu cha Mtume Paulo kwa Korinto wa kwanza sura ya 13 aya ya 4 mpaka ya 8 inatuambia, Inatuambia upendo huvumilia, hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabali, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu. Narudia hapa, haufurahii udhalimu. Hapa naomba upashike vizuri. Upendo haufurahii udhalimu. Unapoona mtu yeyote au kijana mwenzio anafanya udhalimu, anafanya jambo ambalo si sahihi, ukamkemea, hivyo ndivyo upendo wenyewe ulivyo. Natambua kwamba ukweli huwa unauma, lakini unapomwambia mtu ukweli kwamba bwana, hapo umekosea, huo ndo upendo wenyewe, si kwamba unamghadhabisha, hapana. Huo ndo upendo. Lakini pia anaendelea anasema, bali hufurahi pamoja na ukweli. Unaona, tumezungumza kwamba ukimwona mtu anafanya jambo ambalo si sahihi, unamwambia ukweli. Sasa kumbe upendo haufurahii udhalimu, ila unafurahi pamoja na ukweli. Kwa hiyo palipo na ukweli kuwepo na upendo, na huwa hakuna kufurahia udhalimu mahali hapo. Lakini tuende kwenye jambo lingine, lakini anaendelea anasema, huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Upendo haupungui neno wakati wowote. Ushakusikia mtu anakuambia hivi, yule kijana bwana hana neno. Hana neno inamaanisha si mtu wa matata matata. Ni mtu ambaye ni mtulivu, ni msikivu, anajali, anaelewa, na ni mtu wa kuvaa viatu vya wengine, ni mtu ambaye hana neno. Sasa upendo nao huwa hauna neno. Lakini pia tunaweza tukasoma kutoka Yohana, kitabu cha Yohana sura ya 15 aya ya 13 ambayo inasema, hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Sasa kijana, utajuaje unampenda Mungu? Ni kwa kuweza kujitoa kwa ajili ya marafiki zako. Kama una tabia za kujitoa kwa ajili ya marafiki zako, basi tambua ya kwamba wewe unampenda Mungu, na si kwa ajili ya marafiki zako tu, hata kwa ajili ya ndugu zako, kwa ajili ya wazazi wako. Hapa ni neno marafiki limesimama badala ya watu wako wa karibu. Unaona, kwa kama kijana utajuaje unampenda Mungu? Ni utajitazama, je, mimi fulani ninajitoa kwa marafiki zangu, ninajitoa kwa watu wangu wa karibu, ninajitoa kwa ndugu zangu, ninajitoaje? Unaona? Yes. Lakini pia tunaweza tukasoma kutoka katika kitabu cha Mathayo, kitabu cha mwinjili Mathayo, sura ya 5 aya ya 44 hadi ya 45. Inasema hivi: lakini mimi nawaambia. Usisahau kufollow, kulike, kucomment pamoja na kushare. Wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Maana yeye huwaagizia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Kwa kijana, utajuaje kwamba mimi ninampenda Mungu? Hebu nikijifikiria, kitafakari, nahisi mimi nampenda Mungu kweli. Lakini unajitazama, je, ninawapenda adui zangu? Tunapozungumzia kuwapenda adui zako, hatuzungumzii kwamba unaenda unawakumbatia, lakini tunapozungumzia kuwapenda adui zako ni kuwaombea. Fulani yule ana kinyongo na mimi, ninajua kabisa ana kinyongo na mimi. Nimejitahidi sana kumconvince kwamba bwana, hebu nisamehe bwana, lakini hajatamani kunisamehe. Unaona, wewe cha kufanya muombee, endelea kuomba, mwambie Mungu na kuomba msaidie fulani afunguke moyo wake aweze kunipenda. Unaona, hivyo ndivyo ambavyo Utadhihirisha upendo wako kwa Mungu. Ni kwamba unampenda Mungu kwa sababu unamuombea hata jirani yako ambaye amekukosea aweze kukusamehe. Unaona? Na pindi anapokusamehe inamaanisha upendo utarudi, na upendo unaporudi kati yenu wawili, basi ina maana mtafanya mambo ambayo yanampendeza Mungu, na huko ndiko kumpenda Mungu sasa kwenyewe. Unaona? Yeye anaonyesha mvua kwa pamoja na jua lake pia anawawashia. Kwa vivyo hivyo hata sisi inatupasa basi kufanya hivyo, kuwapenda adui zetu na marafiki zetu. Unaona? Lakini utampendaje? Si kwa kwenda kumkumbatia kwamba bwana rafiki yangu, najua unipendi, basi mimi nakukumbatia utake usitake na nini. Si hivyo. Utake usitake nitakukumbatia. Utazua balaa, utabondwa. Sasa nisikilize cha kufanya, muombe, tenga muda wako. Unapoomba maombi yako ya kila siku, muombe. Huko ndio kumpenda kwenyewe. Lakini pia tunaweza tukasoma kutoka katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 4 aya 20 mpaka ya 21. Unaona? Inasema hivi: mtu akisema nampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni mwongo, kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemuona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumuona. Sasa jitafakari wewe kama kijana, unaangalia, je, Biblia inatuambia mtu hawezi kusema anampenda Mungu ikiwa anamchukia ndugu yake, huyo ni muongo. Unaona? Kwa kama wewe unaamini kwamba unampenda ndugu yako, basi wewe ni mkweli, ina maana unampenda Mungu. Lakini kama unajua kabisa kuna ndugu yako ambaye humpendi, humpendi kabisa, humpendi, rafiki yako, mtu wako wa karibu, humpendi, basi jua kabisa hapo wewe ni muongo. Ukisema unampenda Mungu, wewe ni muongo, tena muongo kweli kweli. Na Yesu akisema wewe ni muongo, basi ujue ni muongo kweli kweli. Na uongo ni dhambi. Sasa unakuwa unafanya dhambi mbili kwa wakati mmoja, kutokumpenda Mungu, lakini pia na dhambi ya uongo. Unaona eh? Yes, lakini labda tusome tu mstari wa mwisho kutoka kwa Wakorinto wa kwanza sura ya 13 na aya ile ya 13. Nitasoma, inasema hivi: basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo, haya matatu, na katika hayo lililo kuu ni upendo. Unaona, kwa lililo kuu ni upendo, na upendo tumeona unavyodhihirika kwa kuwapenda ndugu zetu, kuwapenda majirani zetu, kuwapenda watu wetu wa karibu, kuwapenda marafiki, ndugu zetu. Una dada yako, una kaka yako, una wazazi, una shangazi, una mjomba, unawapenda. Unawapigia simu kuwajulia hali kijana, au mambo yako ndo yale yale, umebrowse kwenye WhatsApp, umeangalia TikTok, umeshamaliza kila kitu, we ni fresh. Ukishakula umeshiba, una check mambo yako ya darasani, unaangalia angalia kama ni mwanachuo, kama ni mwanafunzi especially, au kama upo mtaani, basi umecheck check vitu vyako na nini, umemaliza, umeangalia movie, umeingia TikTok, umemaliza, umeangalia status, umemaliza, usingizi umekupitia, tukutane kesho. Na kesho maisha yako ni yale yale pia. Hapana, pata nafasi, pata nafasi ya kumtafuta ndugu yako, rafiki yako, wazazi wako, mtu wako wa karibu. Yes, mjulie hali, vaa viatu vyake. Unaona? Kitabu cha Yohana sura ya 13 aya ya 14 inasema hivi: amri mpya nawapa. Huyu ni Yesu anazungumza na wanafunzi wake, anawaambia, anasema hivi, mpendane kama vile ninavyowapenda ninyi. Na maana Yesu anadhihirisha kwamba anatupenda. Kwa na sisi tupendane kama vile Mungu mwenyewe anavyotupenda. Unaona? Kwa hiyo ni jinsi gani kijana basi utajua unampenda Mungu? Basi ni kwa kupenda marafiki zako, ndugu zako, jirani zako na we mwenyewe na nafsi yako. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili yako yote. Lakini hakuishia hapo, akasema hivi, na mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Unaona, kwa kama unajipenda wewe mwenyewe na vile unavyojipenda wewe ndivyo unavyompenda ndugu yako au rafiki yako au jirani yako, basi tambua ya kwamba Hivyo ndivyo unavyompenda Mungu. Kwa hiyo kama uko nje ya mapendo haya ambayo nimeyazungumzia hapa, humpendi ndugu yako au kuna rafiki yako humpendi au kuna jirani yako humpendi au tu kuna mtu tu unaamini kwamba humpendi, basi jaribu kujiondoa katika hicho kifungo ili kusudi uweze kumpenda huyo ambaye unaamini humpendi, na ndivyo ambavyo utakuwa unampenda Mungu. Basi ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji, ilikuwa ni mada yetu ya kuhusu jinsi gani kijana anaweza kutambua kwamba anampenda Mungu, na katika hilo tuweza kuangalia mambo matano, lakini kwa leo tumefanikiwa kuchambua jambo moja ambalo ni jambo la mapendo au upendo, si ndio? Hilo ndo jambo kubwa kabisa ambalo unaweza kutambua ya kwamba unampenda Mungu. Lakini unampendaje? Tumeweza kuangalia ni jinsi gani unaweza kutambua kwenye swala hilo la upendo au la mapendo. Basi mimi nipende kukutakia wakati mwema. Karibu sana, uendelee kutazama channel yetu ya YTB. Ni channel ya kwaya ya Mtakatifu Yuda Thadei Bombo. Tunakukaribisha sana, endelea kufollow, kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare ili uwe wa kwanza kupata jumbe zetu, lakini pia ili tuweze kuendeleza kutangaza neno la Mungu. Karibu tuwe pamoja. Asante na kwa heri. Ni mimi mzungumzaji wako na mtayarishaji wako wa makala ya leo, Carlos JR Charles. Karibu sana. Asante na kwa heri. Usisahau kufollow, kulike, kucomment pamoja na kushare.